Sana, tunashukuru sana kwa kweli. Siku zote waandishi wa habari tumekuwa tunapata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwenu. Kwa shukrani zetu tunashukuru sana na tunaomba tuendelee kushirikiana katika masuala yote yanayotukabili mbele yetu. Cha pili, pia kwa wadau wengine ambao wamejitokeza, tasnia mbalimbali, kwa sababu na nyie ni mchango mkubwa sana wa kuwepo kwetu sisi kwenye hii industry. Lakini kabla sijaendelea, kitu cha pili ambacho ni cha msingi sana kwetu, pia kwa niaba ya kampuni ya MultiChoice Tanzania, naomba pia na sisi tuseme tunaungana na Watanzania wote katika kutoa salamu za rambirambi, pole kwa Watanzania wote, lakini kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuondokewa na rais wetu mstaafu wa serikali ya awamu ya tatu, Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, ambaye jana alipumzishwa katika ile nyumba yake ya milele. Kwa kweli hatuna la zaidi ila ni kumwombea tu Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu zake, lakini ailaze roho yake mahala pema peponi. Basi baada ya hapo nafikiri sasa tuje kwenye shughuli ambayo imetuleta hapa. Nafikiri kama alivyoeleza mwanzoni Shimbana, taona meza yetu imejaa watu wengi, watu wanaovutia kama alivyosema, lakini watu ambao wanatoka kwenye nyanja mbalimbali. Sasa kuna mambo makuu mawili ambayo tutayafanya siku ya leo. Kitu cha kwanza, nitaka niwakumbushe tu kwamba sisi DSTV jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunawafurahisha, tunawapa vitu ambavyo vinachangamsha, vinaongeza mshikamano, upendo ndani ya nyumba, lakini vinafundisha. Vile vile tunajitahidi sana kuwaelimisha katika mambo yale ya msingi, watoto, wakina mama, wakina baba, wazee, vijana. Kwa siku zote kichwa chetu au vichwa vyetu vinahangaika kufikiri ni nini tufanye. Lakini yote haya ambayo tunayafanya sisi au tunajitahidi kuyafanya huwa kwa kiasi kikubwa yanatokana na matakwa ya kwenu nyie. Kwa nyie ndio mabosi zetu, yaani wateja wa DSTV, Watanzania wote kwa ujumla. Wanapokuwa wanatuambia kama ni huduma mziboreshe kwa namna hii, basi sisi kwa uwezo wetu tunajitahidi yale ambayo tunaweza tunayarekebisha. Lakini pia kama ni content, jamani, kwa nini msiwe na content ya namna hii? Basi na sisi tunajitahidi kuangalia possibilities na kwa kusaidiana na wadau basi tunaziweka. Na tumekuwa tukifanya hivi kwa muda mrefu, na tumekuwa tukiongeza content nyingi za namna mbalimbali kadri ya uwezo wetu kila mara pale inapowezekana. Nafikiri kwa wale ambao wana kumbukumbu, siku ya tarehe nafikiri 2 mwezi wa 7 tulikuwa hapa hapa tukifanya uzinduzi wa show ya reality inaitwa Date My Family, na tulikuwa na family nzima ya wadau wa tasnia hapa ambayo imepokewa vizuri sana mpaka sasa hivi. Na tuliahidi tukasema hautapita muda mrefu tutakutana tena ili tuwaongezee kingine tena na kilicho bora zaidi. Ndio sababu tumekutana hapa leo. Kwa hiyo katika hayo mambo mawili ambayo leo tutayazungumza niliyosema makubwa, moja litahusu content ambayo ni series, tamthilia, lakini pia tunazungumzia jambo ambalo linahusiana na michezo. Na sitopenda kusema michezo tu, lakini tunazungumzia kuongezeka kwa channels za michezo kwenye platform yetu ya DSTV. Sasa bila ku steal thunder ya upande mmoja, nitataka kwanza nianze na jambo la upande wangu wa kulia, tulizungumze hili, alafu baada ya hapo ndio twende na upande wa kushoto kule kwenye addition ya channels.
Pembe yangu kulia, Shumbana alimuintroduce kidogo, lakini na mimi nafikiri nina wajibu wa kumuintroduce na kumsema yale ambayo nayajua mimi, alafu tuende kwenye topic of the day. Ni Wema Sepetu. Wema Sepetu kwangu mimi ni mtu mmoja wa ajabu sana. Never die. Yaani wewe unapofikiri Wema amekwisha, basi rafiki yangu hujui kinachotokea kesho. Wema wengi tulimjua wakati alipoingia kwenye mashindano ya urembo Miss Tanzania, na akashinda moto kweli kweli. Baada ya hapo akapita kwenye mambo mawili matatu hapa na pale na nini na nini, lakini ameenda akijireinvent, rejuvenate, anarudi, anapanda movies, mara na mambo kadha wa kadha. Kwa kwangu mimi Wema anasema ni superstar, she's a celebrity, multi-talented, resilient, never die attitude. I can go on and on forever. Huyo ndio Wema. Kwa kwanza tumpe makofi kwa haya. Na makofi yenyewe mengine kama ya wivu wivu hivi. Wema akitokea sehemu ana steal the show, wengine wote mnapotea. Huyo ndio Wema. Lakini ukweli wa mambo, kitu cha Wema kikubwa ni talenti yake katika masuala ya kuact. Kwenye mambo haya ya film, Wema hakuna mfano wake. Kwa sisi kama MultiChoice Tanzania, of course kwa kushirikiana na our sisters Maisha Magic Bongo, tunamleta kwenu Wema kwa ile talent ambayo anajulikana. Tunaamini talent hiyo ya Wema kuwepo kwenye Maisha Magic Bongo, ambao ni platform inayoonekana Afrika nzima, inaenda kuharness kile ambacho Wema anacho, sisi tunafahamu na nyie mnafahamu, lakini sasa kinakwenda kwenye international stage. Na maana sasa tuache stori za sisi wenyewe kubishana Wema hivi Wema vile, sasa tuwaachie na wengine huko Nigeria, Ghana, Kenya, Uganda, Zambia and so forth and so on, waweze kuona kipaji kile cha Wema. Kwa hiyo tunamleta kwenu leo tukiintroduce tamthilia mpya ambayo inaanza tarehe 1 mwezi wa 8 itakayokuwa inakwenda kwa jina la Karma, kama mnavyoiona hiyo billboard, hiyo poster hapo nyuma inavyosema. Tamthilia hii itakuwa inakuja kila siku ya Jumamosi na Jumapili saa 3 usiku katika channel ya Maisha Magic Bongo namba 160. Na Wema kwa sababu ni Wema ni tofauti. Watu wamezoea tamthilia nyingi za kuaga nusu saa, wanalalamika bwana, nusu saa mbona imeanza kuchanganya tu imekwisha. Wema yeye ya kwake itakuwa 1 hour, inapiga saa 3 mpaka saa 4 siku ya Jumamosi na Jumapili. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanaonewa majumbani, jamaa wanaangalia mpira siku ya Jumamosi kuanzia siku saa 3 mpaka saa ngapi asubuhi, ikifika saa 3 usiku, nyang'anya remote, tulia, mwangalie Wema kwenye Karma. Mimi nimepata sneak preview kidogo, mambo balaa. Lakini kwa wale ambao wamekuwa na bahati ya kuona, of course our partners Maisha Magic Bongo wananiambia, yani mkae mkao wa kula, humo ndani ni balaa. Kwa hiyo kwa kweli tuna furaha kubwa sana hii ya leo kumkaribisha Wema kwenye familia yetu. Of course she's always been, part of our family, lakini sasa anaingia kwa nguvu kubwa sana. Tutakuwa naye kwa muda mrefu na tutaendelea kufanya mambo mengi sana. Kwa Wema, karibu sana Maisha Magic Bongo, karibu sana DSTV, karibu kwenye platform ambayo itakupa opportunity ya kuonekana Afrika nzima. Nafikiri mnafahamu hakuna platform nyingine Inaonekana Afrika nzima zaidi ya DSTV. Kwa hilo ndio jambo la kwanza lililokuwa kubwa sana kwa siku ya leo. Sasa mimi kabla sijamaliza uhondo, manake mimi na mimi nikipewa maiki utafikiri mwanasiasa, ila mimi niliwashtukia wajumbe mwanzoni kabisa, sikutangaza nia. Naomba nimkaribishe Wema. Wema atazungumza kuhusu Karma, atazungumza kuhusu furaha yake siku ya leo, matarajio sisi wengine yawe ni yapi, lakini of course yuko fronted na Neema. Neema naambiwa ndio mambo yote kwenye, nafikiri wakati ana introduction inafanyika Neema hakuwepo. Yeye ndio creator, ndio kila kitu ya hii Karma. Kwa hiyo na yeye atapata opportunity. Naomba kwanza tumpigie makofi Neema kwa kweli. Unajua, na ukiona kuna mtu alisema siku mbili tatu zilizopita nyuma kwamba kina mama wanaweza, na kwamba wakati mwingine unaweza ukawa mzuri sana kwenye kitu fulani, lakini ukishindanishwa na kina mama jua utashindwa tu. Kwa hiyo Neema, hongera sana. Kwa naomba nimkaribishe Wema azungumze hayo niliyosema, alafu atakwenda kwa Max. Of course baada ya hapo tutamsikiliza Neema and then tutaendelea na ratiba. Wema, karibu.
Asante sana. Habari za asubuhi mabibi na mabwana, natumai wote wazima. Baada ya kupewa sifa nyingi sana hapa pembeni na Baraka, najikuta kama siwezi kuongea hivi.
Ongea tu.
Lakini kwanza kabisa nitoe shukrani zangu za dhati sana ziende kwanza kwa MultiChoice DSTV kwa kunipokea, kwa kutupokea mimi pamoja na timu yangu as a whole, kwa kutuamini, kwa sababu mimi na imani kwamba mtu mpaka akuamini na kazi yake basi ni amekupa heshima, heshima kubwa sana. So thank you very much DSTV, and I am very very proud to be part of the family. Sitokuwa na mengi sana ya kuongea kuhusu Karma kama Karma. Once mkiniuliza kuhusu Karma, mimi nitakwambieni tu kwamba ni bonge moja ya series. Hicho ndo ninachoweza kusema, lakini mwenye kuijua Karma yake ni my director, my producer, my script writer, my everything. Mimi napenda kumuita Tyler Perry wa Bongo. Kwenye tasnia ya filamu sijawahi kuona. Mimi niko kwenye masuala ya movies for approximately kama miaka 10 na inaenda sasa hivi 10 let's say, lakini sijawahi kukutana na director ambaye ananiweza na ana bring out ile Wema ambaye mnamuona kwenye kazi kama Neema Ndepanya. So my appreciations kwanza ziende kwa yule ambaye anamtengeneza Wema kuweza kudeliver and watu wakapenda kazi yake. So thank you very much my director. And nitoe pia appreciation kwa timu nzima ya Wema Sepetu Empire, kwa sababu kwenye Karma kama Karma tumehusisha wasanii tofauti, lakini wengi ambao mtawaona kwenye Karma sio wale, sio sura ambazo zimeshazoeleka. Tuna wasanii wapya ambaye ni wanajua sana na tumeweza kuwapa chance ya kuionesha ile talanta yao ya uigizaji. Kwa hiyo mtakutana na sura mpya, na hii yote imetoka kwa Wema Sepetu Empire. Wote tunajua kwamba nina kikundi changu cha wasanii wazuri kabisa. So ninaweza kusema kwamba Karma kama ni moto wa kuotea mbali. Yaani nisiseme sana, mtaenda kuona kazi na mtajionea wenyewe. Sisemi, sitaki kubrag, lakini sidhani kama kutakuwa kuna tamthilia kali kwa Tanzania kama Karma yetu. So big up to sisi kama team, shout outs to my production team, shout out to Max right here, shout out to wasanii wote ambao wameshirikisha, Fatima na see you, Andy na kuona, Ahmed na kuona, Tracy, nikianza kusema hapa Shui, Shamte, Elia, wote na kupeni shout out, ADK, Mwema, kila mtu nawapa shout outs kwa sababu tusingeweza kufanikisha kama tusingekuwa wamoja kama team. So I am thankful kwamba nimepata team ambayo inaeleweka, team ambayo naiamini. Baraka ametoka hapa kuongea kwamba tutakuwepo for a very long time. Kwa hiyo nahisi Huu ni ujio wetu, ni ujio wa kukaa. We are here to stay. So inshallah tutarajie mengi makubwa makubwa zaidi and to Karma. So thank you very much. Nimpe mic Max kabla hajampa director wetu akaenda kuwaelezeni kidogo tu kuhusu Karma. Sijui wataweza kupata ka sneak peek.
Yeah.
Oh, lucky you. So thank you very much. I appreciate it. Shout out to mom, mommy, I love you. Asanteni.
Safi, safi, safi.
Habari za saa hizi, habari zenu wote.
Salama Maxi. Safi kabisa malefti.
Naitwa Rioba, sio Warioba. Just to be clear, yeah. Sijui kama nina la kusema zaidi ya ambayo Wema ameyasema. Nafikiri tukae mkao wa kula. Hii ni tamthilia pekee sana. Nafikiri ni tamthilia ambayo inaonyesha, sijui kwa Kiswahili wanasema walks of life, aina ya maisha tofauti tofauti, na tutayakubali yote kwa pamoja. Kwa hiyo ukitaka ya hivi utayakuta, ukitaka ya vile utayakuta. Kwa hiyo labda tu niseme tu kwa kifupi kwamba nimefurahi sana kuwa sehemu ya Karma na hasa kufanya kazi na Wema Sepetu ambaye tumefahamiana for forever, na tumekuwa na ndoto ya kufanya kazi pamoja nafikiri ni miaka 10 sasa. Tumekuwa tukitamani kufanya kazi pamoja. Kwa hiyo mtaniona karibu sana na Wema ndani ya hii tamthilia, lakini pia nishukuru kwa nafasi ambayo MultiChoice, DSTV, Maisha Magic Bongo wameweza kutupatia ili kuweza kuonekana across the continent of Africa. Sio kampuni nyingi sasa tukusema bwana waleteni hawa, na maybe kungeweza kupita mchujo mwingi sana kwa wale ambao hawajulikani kama kina Sie, lakini kwa imani ambayo amedhaminiwa Wema na wengine tumeweza kuingia kwenye kitu ambacho kimekuwa ni ndoto yetu kwa muda mrefu sana. Kuna wengi sana ambao mtawaona, I wish kama wote wangezungumza hapa mbele, lakini kuna wengi wana vipaji vingi sana. Na napenda tu niungane na Wema kusema kwamba huu ni moto wa kuotea mbali, kaa mkao wa kula, kaa mkao wa kuota kwa mbali. Asante sana.
Sauti yangu kidogo inataka kufanana na Max hapa, au nimekuzidi? Na kidogo imekauka kwa sababu kazi ya huko location sio ndogo, ni kubwa.
Ungesimama labda Shumbana angesimama hapo amuone vizuri basi.
Ningesema
Akae.
nikae
Okay.
au nisogee kwa
Anaonekana?
naonekana eh? Habari zenu.
Salama.
Kwanza naomba mnisamehe kwa kuchelewa,
Tushakusamehe.
tatizo tena ya njiani. Nitashukuru sana kama mtakuwa mmepokea msamaha wangu. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa sababu yeye ndio mweza wa yote. Yeye ndio amefanya tuwepo leo hapa kwa uhai, afya na kila kitu. Lakini pili, napenda niwashukuru sana sana Maisha Magic Bongo, DSTV kwa ujumla kwa nafasi kubwa waliotupa, nafasi ambayo tuliitamani muda mrefu sana sana.
Kweli.
Lakini ni kwamba kwenye tasnia hii tuko wengi, kwa hiyo tuko kama kwenye foleni, ikifika zamu yako basi nao unapata nafasi bila ubaguzi. Lakini niende moja kwa moja kwenye series yetu ya Karma. Karma kama Karma, kwanza mtu akitaka kujua maana yake, origin ya neno la karma ni India, lakini halina kusema Kiingereza chake Kiswahili chake, lipo kama lilivyo karma. Tukija kulitafsiri vizuri kwenye Kiswahili, maana yake tunapata malipo, kwamba chochote utakachopanda ndicho utakachovuna.
Kama is a bitch. The bitch.
Hiyo ndo karma. Iko duara, unachokianza kitarudi. Ukipanda kibaya basi jua kitarudi, hata kama sio kwako, kwa familia yako, ukoo wako, hata wajukuu zako. Sisi kwenye Biblia tunasema kizazi cha tatu na cha nne na cha tano. Kwa hiyo hii karma tukiangalia kwa hiyo maana yake ni tamthilia moja pana sana.
Tunazungumzia vitu vingi, lakini tunataka kuonyesha watu kwamba chochote unachofanya kwenye jamii inayokuzunguka kiwe kizuri, basi jua kitarudi tu kwa wakati uliopangwa, na kikiwa kibaya, basi pia kitakurudia. Kwa hiyo ni vyema tukakaa kwa kutendeana mazuri na sio mabaya. Hiyo ndo Karma kwa ujumla. Ndani yake imejaa visa vya mapenzi, visasi, kuna siasa kubwa sana imeanzia kwenye chimbuko la siasa. Najua watu wengi sana wanaogopaga, maproducer wengi sana wanaogopa sana kugusa siasa. Lakini ni kweli kwenye siasa kuna mapenzi, kuna kila kitu. Kwa hiyo sisi tumejaribu kuingia kwenye siasa, na sisi tumejaribu, tumeingia haswa kuona siasa ilivyo, matokeo yake, kila kitu kinachopatikana huko. Lakini pia hii kazi haikuwa rahisi, naongea kifupi kidogo, haikuwa rahisi, ni ngumu sana. Kama alivyosema hapa Baraka, tumepewa muda wa lisaa zima kumkalisha mtu akakaa kwenye kiti chake 1 hour bila kutoka na hujamboa, ni kazi ngumu sana sana.
Hujamboa.
Kwa hiyo haikuwa kazi rahisi, na tumeanza kutoka kwenye kucreate wazo kuja kwenye uandishi, production, kila kitu kimezingatiwa, na tumechukua muda mrefu sana kuandaa, hasa kwenye swala la uandishi. Tunajua waandishi wengi, wengi wao wavivu, wengi wao wanajituma, lakini wengi wao pia wanapenda kukubali kwamba ninachokiandika mimi ndicho hiko hiko. Lakini si kweli. Script kama script inatakiwa ipite kwenye mikono angalau mitatu. Uandike wewe first draft yako, umpe mwingine na mwingine, then utakuja tu kupata ile total package ya mwisho kwamba sasa hii ndio final script tunaoenda nayo kushoot. Kwa hiyo kama mwandishi sikuwa peke yangu, niliandika, akaipitia kakaangu na mheshimu sana kwenye industry, anaitwa Nicholas Marwa, lakini mtu ambaye alifanya final editing ya hii script yangu ni kaka pale, naomba uje mbele kidogo, anaitwa Jeffrey Kanuti. Huyu ndo amefanya final ya script yangu ya Karma, na kweli ilivyorudi kwangu sikurekebisha chochote, it means aliishi kwenye mawazo yangu. Kwa hiyo tumepitia process zote, tumefanya pre-production, na kama director ninayejiamini sana, kama director ninayejua Watanzania wanapenda nini, nimetumia 85%, naweza kusema 90% ya wasanii kwenye Karma wote ni upcoming.
No, it took time. Na hata mambo yako yale uliokuwa unalalamika tutayashughulikia, tutajaribu kuangalia.
Wasanii ambao wanajulikana, Wema, Maxi, mama yangu Mama Njaidi, sijui kama yupo hapa, pamoja na Mzee Masinde na Hemedi, lakini rest wote ni upcoming. Na series yangu inachukua watu zaidi ya 150, lakini nina only 5 watu ambao wanajulikana kwenye hii tasnia, kwa sababu naamini kwenye story, naamini sana kwenye story. Kama una story nzuri, mchezaji yoyote mzuri, sio lazima awe star, anacheza na anapeleka kile watu wanachokitaka. Kwa hiyo nimeondoa ile dhana ya kwamba lazima tuwaone wakina fulani wakina fulani, tujazane, tuko nakwambia wengi kama 100, wasanii wengi sana wazuri ambao hawana majina, na ndio tunaenda kuwathibitishia kwenye Karma. Wema mwenyewe jasho linamtoka akikaa on set anifanyia sijasikia vizuri, director rudia tena action, naambia no wewe tayari nishatoa action.
Ndio.
Anaona mbele yake kuna mtu. Kwa hiyo hajachukulia kawaida, akaichukulia kazi kweli ni ngumu.
Fantastic.
Kakutana na wasanii wanaojua sana, kwa kafanya kazi ya ziada. Nadhani niishie hapo kuhusu Karma. Asanteni sana. Napenda kuwashukuru crew yangu, mtu wa sound kwa kweli amenikosha sana, Mwema pale
Kabla, sorry Neema, kabla hujaendelea, crew nzima ya Karma, najua tumewatenganisha tenganisha, mtuwie radhi, lakini tunaomba mje hapa mbele,
ya Karma kweli.
The whole crew,
atakuwa anaelezea. Yes, kwa hiyo mtakuwa mnaonekana, tupate picha pamoja na crew nzima ya Karma.
Safi.
Yes.
Na wengine hapa hatuja kuja.
Karibuni sana.
Jaza nyumba.
Nafasi inaweza ikawa ndogo, angalie.
Ushaambiwa watu zaidi ya 150. This is Karma only.
Right.
Big investment.
Nizibeni tu, sogeni.
Big investment.
Malkia wa Uswazi.
Malkia Uswazi kama sio wewe.
Kama mnavyoona, nadhani sura ambazo mnaziona nyingi ni ngeni, kama nilivyosema, sijatania kabisa. Yaani sura nyingi ni ngeni kabisa. Shuu kwako, nasubiri maelekezo.
Okay.
Labda Shubana, kabla hujaongea, nafikiri waandishi wa habari, hili jambo sio jambo dogo.
Ndio.
Unajua, mtu yote ambaye anafanya kitu anacho invest pesa, mara nyingi huwa wanakimbilia kwenye quick win. Hawa wenzetu wa Karma hawakukimbilia kwenye quick win. Unajua, kumjaribu mtu mpya, hujamchukua mtu ambaye labda ameshaonekana sana, kwa hiyo atakugarantii watu watamfuatilia, au mtu ambaye ameonekana mara nyingi sana, kwa hiyo umeshamuona performance yake. Hawa wameenda kwa rookies au hawa amesema ni underground, sio upcoming, yeah. Kwa kweli naomba tuwapigie makofi jamani, hili ni jambo kubwa sana. Sure. Chukue.
Asante sana. Mwandishi, tumepata picha nzuri na familia nzima ya Karma. Tumepata eh? Shukrani sana. Basi naomba niwarudishe alafu tuendelee.
Lakini wasiondoke, tunaendelea.
Hongereni sana familia nzima ya Karma. Okay, DJ, una clip yetu ile ambayo inaonyesha Karma wamefanya vitu gani. So tumewaona wahusika, crew nzima, Wema Sepetu, Neema, director pamoja na familia nzima. Sasa naomba niipate ile video ambayo inaonyesha Karma ni na nini, vitu gani vipo ndani yake. Ni video fupi lakini itakupa picha ya Karma inahusiana na nini au wamefanya vitu gani. So naomba tutege sikio kwenye screen zetu. Frederick, Angelo, naomba muone DJ Samani. Okay, naona wananifanyia
Tumshangilie waziri wetu kwa makofi.
Waziri.
taratibu.
Hivi kwa nini alishindwa kuongea mic?
Pango buni.
Nimemwambia aseme ziko kibao sababu ni mtandao.
Neema, naomba niwe mwazi wakati
Naomba tusimame tumshangilie waziri wetu kwa makofi na nderemo.
atuone video.
Hamna hata mmoja.
Sio. Mbona ziko huko? Skip that, wafanye baadaye ili tusipoteze muda.
Alright, basi DJ pamoja na Freddy, nitaomba ni skip hili zoezi, alafu nyie fanyeni mambo yenu, then tutarudi baadaye kwa ajili ya kuangalia kama iko vipi. Neema, nilikuwa nasema wakati unaongea nimekusikiliza vizuri sana. Jamani, tuna madirector ila Neema kazi yake anaijua na show yake au series yake anaifahamu. Maana maelezo ambayo ameyatoa mimi sijafanikiwa kuangalia even teaser, nilikabidhi kwa wenzangu alafu nikatulia. Lakini hali niliona sasa hivi ninatamani tarehe 1 ambayo ni siku ya Jumamosi, Karma inaanza rasmi ndani ya Maisha Magic Bongo, ifike haraka ili nipate kuiangalia. Yote haya ni kwa sababu ya maelezo ambayo director pamoja na Wema na Max wameongea. Kwa kweli wameniconvince na nina uhakika hata nyinyi sasa hivi mna hamu ya kufika ya tarehe 1 ili muweze kupata kuangalia Karma iko vipi. Nikumbushe tu, Karma inaanza rasmi tarehe 1 siku ya Jumamosi na itaruka kuanzia saa 3 usiku ndani ya Maisha Magic Bongo, lakini pia haitoruka Jumamosi peke yake. Tutaipata siku ya Jumamosi saa 3 usiku na Jumapili saa 3 usiku. Kwa hiyo Karma tutaipata mara mbili kwa wiki, na ni hiyo siku ya Jumamosi na Jumapili saa 3 usiku ndani ya Maisha Magic Bongo inayopatikana kwenye DSTV pekee, na kifurushi ni kile cha bomba ambacho ni nafuu zaidi, shilingi
Mnatuonesha wana ni kama vile tunaonekana siku 4 kwa wiki. Sema nani yetu ni kuja kuonekana whole week. That's our goal.
No,
19,000 tu
Mwanzo.
it should
kwa
Yeah.
be.
mwezi.
In fact going forward that's how it ni Wema.
Sasa bana, naomba niendelee. Hii Karma uzuri wake imekuja na imesindikizwa na kitu kingine kizuri. Kuna mrembo anaitwa Lina Sanga. Mwezi uliopita tulizindua kitu hapa na tukamtambulisha kwenu Lina Sanga.
Nimekutumia ile nyimbo.
Tukawajulisha kwamba Lina atasikika kutumia sauti yake ile nyororo, atasikika akizungumzia vitu vingi vinavyopatikana ndani ya Maisha Magic Bongo.
Eh. Ah.
Kwa kupitia Lina huyu tutasikia Karma, tutasikia tamthilia zetu nyingine kama Nyavu ambayo tulitambulisha mwezi uliopita, tutasikia Slay Queen na kile kipindi chetu kizuri cha kutafuta wachumba Date My Family.
Slay Queen
Haya DJ, naona una haraka.
Baada ya kulikoroga kwenye
Anyway, mnaweza wakaiplay. So naomba nitambulishe kwenu jingo ambayo imefanywa na Lina Sanga na nitamleta mbele yenu pia aweze kutuimbia kidogo kama ambavyo mtaisikia hiyo jingo ambayo DJ ameamua kuiplay kabla yangu.
kusema vile vile jina lako sija.
Aya DJ, nakuruhusu endelea.
mwana kwetu na tamthilia yetu kikwetu kwetu, vimwanga vya mapenzi at my family ipo huku, Singo Mtambalike huku JB binti Fifa ndani ya nyavu,
Dar es Salaam mtu aliondoka miaka 10 akija anapotea.
Ah, kabisa kabisa.
na tuachi kukupa burudani ni furaha isiyo na kifani, jiongeze na DSTV tamthilia ya Karma Karma, Maisha Magic Bongo, jiongeze sasa sasa.
Dar es Salaam skyline imechange kabisa.
Tunasema hatuchoki, hatuachi kukupa burudani.
Slay Queen unawezaje kuikosa mwana kwetu na tamthilia yetu kikwetu kwetu, vimwanga vya mapenzi at my family ipo huku, Singo Mtambalike huku JB binti Fifa ndani ya nyavu, hatuchoki na tuachi kukupa burudani ni furaha isiyo na kifani, jiongeze na DSTV tamthilia ya Karma Karma, Maisha Magic Bongo, jiongeze sasa sasa.
Okay.
Tunasema hatuchoki, hatuachi kukupa burudani. DSTV kupitia Maisha.
Slay Queen unawezaje kuikosa mwana
Eh.
Alright.
kwetu?
Nimemzungumzia mrembo wetu mwenye sauti ya kutoa nyoka pangoni, Lina Sanga, na niko naye hapa. Lina, karibu sana. Tumeisikia jingo ambayo Lina ameifanya. Jamani, sauti hizi.
Mm.
Lina, karibu sana.
Mhm.
Ah,
Mhm.
habari zenu jamani. Mambo
Poa.
Max, how are you? Okay, mimi sina mengi ya kusema. Ningependa tu niwakaribishe wanakarma wote kwenye familia ya DSTV na vile vile mmesikia jingo ambayo nimefanya, so naamini mtakuwa mmeipenda, mmeifurahia. Sijui hata niseme. But all in all, I'm happy. Karibuni sana.
Asante.
Sasa kabla hujaondoka, ile jingo tumeisikia, basi tuimbie kidogo. DJ utakuwa unaiplay background, alafu tunamsikia muhusika ameifanyaje fanyaje. Sikia ikawa sio yeye, alafu sifa tumezitoa. Kidogo basi.
Slay Queen unawezaje kuikosa mwana kwetu
Ijaze, ijaze, ijaze DJ, ijaze kidogo.
na tamthilia yetu kikwetu kwetu. Slay Queen unawezaje kuikosa mwana kwetu na tamthilia yetu kikwetu kwetu, vimwanga vya mapenzi at my family ipo huku, Singo Mtambalike huku JB binti Fifa ndani ya nyavu,
DJ, DJ. Kwa kweli DJ, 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 DJ. Jamani, da, yani nimeishiwa pozi. Oh. Asanteni.
Slay Queen unawezaje kuikosa mwana kwetu na tamthilia yetu kikwetu.
Unajua kwa mbele ya stage tu amechoka.
Shukran sana Lina Sanga, shukran DJ.
Kipaji kuongea mbele za watu.
Naona ameishiwa pozi jamani. Lina jamani. Wananiuliza au sio wewe? Anyway, shukran sana. Nimemshtukiza jamani. So tumuie radhi kwa siku ya leo, lakini mama, kazi ulioifanya ni nzuri. Yaani mimi sasa hivi ninaicheza kama ninavyocheza nyimbo nyumbani kwangu. Kazi nzuri sana. Okay, sasa kama mnavyotufahamu DSTV tuna mambo mengi sana, na tunaposema sisi ni wakongwe wa burudani, Hatuongei kwa sababu tuko kwenye soko hili kwa muda mrefu, hapana. Hiyo ni mojawapo, lakini sio tija peke yake. DSTV ni wakongwe kwa sababu kila kukicha tuna vitu vingi sana ambavyo tunavileta kwa ajili ya kuwapa burudani wateja wetu pamoja na Watanzania kwa ujumla. So tumemaliza Karma. Hatujaimaliza kwa kumaliza, lakini tumeizungumza Karma. Sasa hivi naomba nikutambulishe kitu kingine ambacho leo pia kina nafasi ya kuzungumziwa. Na kama nilivyosema, meza kuu yetu ina upande wa kulia na upande wa kushoto. Mmesikia wahusika upande wa kulia wakizungumza, lakini hamjasikia neno lolote kutokea upande wa kushoto. Na uhakika mnajiuliza inakuwaje? Tunaona vingi, lakini baadhi ya meza kuu hawaongei chochote. Sasa huu ndo muda wa kutambua hawa ambao nimewatambulisha mara ya kwanza, Coutinho pamoja na ndugu Magesa, kwa nini wako hapa leo. So naomba nirudishe mic tena kwa mkuu wangu wa kazi Bwana Ronald Baraka Shelukindo azungumzie ule upande wa pili ambao mnauona, na upande wenyewe naomba muangalie kuanzia bana ambayo inaonekana pamoja na watu ambao wamekaa upande huo. Karibu sana kiongozi wangu.
Asante Shumbana. Kama nilivyozungumza mwanzo ni kwamba vichwa vyetu sisi siku zote vinahangaika katika kujaribu kutafuta vitu vile ambavyo vitafanya nyumba zenu ziwe salama, mahusiano ya nyumbani yaweze kuimarika, watoto nyumbani wafurahi, wana michezo waweze kupata energy ya kwenda kufanya mazoezi, mishikamano kwa ujumla kwenye jamii yetu iweze kuimarika. Na katika mambo ambayo kusema kweli tunaishi nayo kila siku ni michezo na burudani. Kwenye burudani kuna vitu vingi, of course ndio kina kama wanaingia hapo, lakini kwenye michezo duniani hapa kuna michezo mingi, lakini michezo mikubwa inayojulikana dunia nzima na ina wafuasi wakubwa iko kama mitatu minne hivi. Mchezo wa kwanza no doubt duniani ni football, kwa maana ya soka, yaani mpira wa miguu. Maana kishaanza kuingiza Wamarekani kwenye mambo haya, ukawe kusikia football ndio ule wa kurusha kwa mikono. Kwa lazima niweke wazi hili. Kwa hiyo football nikiwa na maana soka au mpira wa miguu ndio unaongoza duniani. Na kama kuna mashindano ambayo ni makubwa duniani kuliko mashindano yote na fainali yake huvunja rekodi kila kukicha, ni World Cup. World Cup hata bibi zetu kule Bumbuli huwa wanaangalia nao. Lakini kinachofuata, na hapa mimi nilikuwa nafikiri jambo jingine, lakini leo nimeelimishwa nikaambiwa ni jingine. Nilijua kinachofuata kwa kuangaliwa na watu wengi au kwa kufuatiliwa na watu wengi duniani, nilizani ni boxing, lakini ukweli kumbe si boxing, ila ni basketball. Basketball inapendwa sana. Kimekuwa ni kilio cha watu wengi sana, na nilisema mwanzo, sisi siku zote tunasikiliza. Katika watu waliokuwa wanalilia, mmojawapo kulia kwangu Max, lakini Coutinho, Fares na wengine wengi sana. Na ubaya wa basketball, nchi ambayo inaongoza na ambayo ligi yake inafuatiliwa duniani kote inajulikana kama NBA, iko Marekani. Na masaa tofauti ya Marekani na hapa kwetu Afrika, hususan Tanzania, sometimes unakuta ni masaa 8 tumepishana. Sasa imagine kwenye soka unaweza ukadanganya nyumbani ukasema bana naenda kuangalia bar, bana nitaenda kuangalia sijui pub gani sijui wapi huko, lakini unaenda kuangalia game ambayo inaanza saa 9 za usiku bar. Sidhani kama huyu mama watoto anakutakia mema. Akikwambia nenda, jiulize. Au akikwambia nenda zuga, nenda geuza urudi uone kuna jambo gani linaendelea. Kwa hiyo hili limekuwa ni jambo ambalo linawasumbua watu sana.
Na interest ikawa ni kubwa sana. Kwa hiyo leo tuna cement tu announcement ambayo tuliifanya siku mbili zilizopita ya kwamba MultiChoice kwa kupitia kingamuzi cha DStv tunayo furaha kubwa sana kuwatangazia kwamba wateja wetu wote wale wa DStv ambao wako active sasa au wapenzi wa michezo wote across Africa, lakini sisi hususan Tanzania, tuna furaha kusema kwamba ESPN 1 and 2 zimerudi rasmi DStv. ESPN ni channel za Kimarekani hizi. Kama unavyoona bango linasema ni makao makuu ya michezo kutoka Marekani, the home of US sports, ndio ESPN zimeanza rasmi kuonekana hapa. Mtu mwingine anaweza kaona ni jambo la kawaida tu. So jambo la kwanza tumeongeza channel mbili. Kwa hiyo wewe ndugu mteja ulikuwa na channel zako kadhaa, leo hii channel mbili zimeongezeka. Hazijaongezeka tu channel mbili, tumekuongezea na Kama. Kwa umepata Kama, umepata ESPN channel mbili. Hatuna mwezi mmoja uliopita tulikuletea Date My Family, ambayo mteja ulikuwa una vipindi vyako ulivyovizoea, lakini ukapata Date My Family. Sasa umepata Date My Family, umepata Kama, unapata na ESPN 1 and 2. Sisi ndio DStv bwana. Na hapa nataka kusisitiza tu kwamba hatuangalii upande mmoja. Ungesema bwana, hawa waleta Date My Family, sasa wametuletea Kama, wameangalia upande mmoja. Hapana. ESPN ni upande mwingine kabisa tofauti na upande wa huku, lakini of course zinashabihiana. Mtu anaweza akasema okay, kwa hiyo ni NBA basketball peke yake? Hapana. ESPN 1 and 2 zinakuja na vitu vingi sana. Kimojawapo ile niliyozungumza mwanzo, the American wanaita nini, NFL, National Football League, ambayo ni mpira lakini ule wa mikono wa Kimarekani kama rugby. Lakini pia wana NCAA, college basketball and football, zote mbili zinakuja. Wenzetu wa Marekani, college basketball na college football ni big deal. Yaani watoto anapokuwa anaenda shule ana mambo kadhaa ambayo yanamuinspire kwenda shule na kufanya vizuri. Mojawapo, wengine wana dream kuwa cheerleaders. Yaani cheerleaders wana ujiko mkubwa sana kule. Labda kwa Kiswahili cheerleaders wanaitwa
Washangiliaji.
washangiliaji wale wakina dada wakina kaka wanaovaa vizuri wanacheza cheza uwanjani. It's a big deal. Kukuhakikishia kwamba ni big deal, yani mtoto anapata full scholarship kwa sababu yeye ni cheerleader mzuri. Full scholarship maana yake analipiwa kila kitu kwa kuwa cheerleader mzuri. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vina inspire watoto. Kwa hiyo unaweza ukawa cheerleader, lakini ukiwa kwenye college basketball au football pia unaweza ukapata scholarship and eventually ukasoma, usiishie kwenye football au basketball, lakini ukawa kwenye kitu chochote ambacho kiko kwenye value chain ya hayo mambo ya michezo. ESPN pia inakuletea the Belgian Pro League. Nafikiri kwa wale ambao wanafahamu, kipindi cha nyuma wakati Samatta anacheza kule Ubelgiji, tulikuwa hatuwezi kumuona kwenye DStv kwa sababu tulikuwa hatuna Belgian Pro League. Sasa tunayo kupitia ESPN. Kitu kingine kinakuja huku ni the Scottish Premier League. Kwa sisi ambao tunafuatilia football, Scottish Premier League ni kubwa sana na ina ushindani mkubwa sana. Labda kwa wale ambao labda hawafuatilii sana, captain wa Liverpool Steven Gerrard alipoacha kucheza mpira alienda Marekani. Baada ya kutoka Marekani akaenda kufundisha timu ya watoto Liverpool, lakini baadaye akachaguliwa timu kubwa sana kule Scotland inaitwa Glasgow Rangers, ndio kocha kule. Glasgow Rangers na mpinzani wake Celtics ni kama Simba na Yanga hapa. Yaani siku Rangers na Celtics wanacheza kule Scotland, hakuna shughuli inafanyika.
Ni upinzani wa hali ya juu. Kwa ni ligi ambayo ina interest kubwa sana, inapendwa sana, especially watu ambao wanapenda EPL. Utakapoangalia the Scottish League utaona wachezaji wengi sana huwa wana crossover kutoka timu za Premier League kwenda kule kwenye Scottish Premier League. Kwa hii ni jambo jingine ambalo narudia tena, baada ya Date My Family, Slay Queen, Nyavu, Big Karma, ESPN imekuletea na haya mambo mengine yote. Yote haya yanaongezeka kwenye vifurushi vyenu vya DSTV. Ligi nyingine ambayo itaongezeka kwenye ESPN, na nimeona kuna umuhimu wa kusema pia, ni the Turkish League. Sisi tunaofuatia football tunafuatilia kote bwana. Kule Uturuki kuna timu kama tatu hivi kubwa, nazo zikicheza ni balaa. Galatasaray wakiwa wanacheza na Besiktas au Fenerbahce ni balaa. Na sisi wa Tanzania tuna bahati sana kwa sababu the Turkish community hapa Tanzania ni kubwa sana. Hakuna mtu ambaye afahamu kwamba the standard gauge rail inajengwa na Waturuki wale Yapi Merkezi. Kwa kuna society kubwa sana ya Waturkish hapa. Na of course na ndugu zetu na dada zetu na watu mbalimbali wana mahusiano nao. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanatuzunguka, tuko nayo. Maduka mengi ya nguo siku hizi ya Kituruki, watu wengi wanaenda. Kwa hiyo there's a big interest ya vitu vya Kituruki pamoja na wale wapenda mpira, of course the Turkish League itakuwa ni addition nyingine nzuri sana, na utaona wachezaji wa Kiafrika wengi sana wanacheza kwenye Turkish League. Zaidi ya hapo, African Boxing nayo itakuwepo mle ndani ya zile ESPN mbili. ESPN wana mpaka wanaita zile ESPN Films, zinakuwa na short documentaries za mambo kadha kadha, zinaweza kumprofile mtu maybe Tyson, Tiger Woods au Michael Jordan au hawa wapya wakina sasa hivi ambao Coutinho watawaeleza vizuri na Phares Magesa, wakina Kyrie kina nani ambao hawa mimi nimepitwa kidogo siwajui. Kwa hiyo kwa kifupi nachotaka kusema kwamba siku ya leo pia ni siku nzuri sana kwetu kwa sababu tunaamini tumeongeza kitu kwa wateja wetu, tumeongeza jambo ambalo litawachangamsha watoto wetu. Wale ambao walikuwa wanafikiri kama hawezi kucheza football basi ameharibikiwa. Kuna basketball. Basketball ni kama nilivyosema mwanzo, ina opportunity nyingi sana, na kwa maelezo zaidi ya ujio huu unaleta kitu gani kwenye jumuiya yetu tuliyotuzungumza, hakuna watu bora kabisa wa kuzungumza kama President of the Basketball Association Tanzania, Mr. Phares Magesa. Karibu.
Asante. Kwanza nianze na mimi kwa kutoa pole kwa familia ya Mkapa, kwa Mama Anna Mkapa, watoto wake Kidadiko, Steve, ndugu jamaa na marafiki wote wa familia hii, tunawapa pole nyingi sana na salamu za pole. Tunampa pole Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kutokana na msiba huu, lakini pole ni kwa Watanzania wote kwa kweli. Wengi wetu kama si wote, Rais Benjamin William Mkapa wa awamu ya tatu alitugusa kwa namna moja ama nyingine. Na unapozungumzia ukuaji wa uchumi wa nchi yetu, yeye ndio aliweka misingi ya ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Ukizungumzia National Development Vision ya 2025, yeye ndio alitengeneza. Na katika vision ile imezungumza mambo mengi: kuboresha uchumi, elimu, amani na usalama na maisha bora kwa Watanzania. Tafsiri yake imekuja katika kuboresha nyanja zote. Moja ya maeneo ambayo ameyagusa ni michezo. Rais Benjamin William Mkapa ambaye ni marehemu, tumemzika jana, ndiyo ameweza kufanya jambo kubwa ambalo alikuwa kufanywa na marais wengine wote huko nyuma. Amejenga uwanja mkubwa wa mpira wa kisasa. Kwa sisi ambao tumetembea dunia nzima, mimi Ronald hapa, Baraka Coutinho, tunaweza na wengine wenu huko mnaweza mkathibitisha kabisa uwanja wetu wa Taifa ni moja ya viwanja bora kabisa duniani. Kwa idadi ya watu ni kiwanja cha 7 Afrika nzima, kwa maana kinachukua watu 60,000.
Lakini kwa maana ya uzuri kinalingana na viwanja chochote kile cha Uingereza, Marekani au popote duniani. Kwa hiyo amefanya kazi kubwa. Angeweza kupeleka fedha zile kwenye mambo mengine, lakini aliamua kuweka katika sekta ya michezo. Na lengo lake lilikuwa ni kujenga sports complex kwa ajili ya kukidhi michezo yote, ikiwa ni pamoja na kumbi arena au sports arena kwa ajili ya michezo yetu ya ndani. Hata wasanii mngepata ukumbi wa kuonyeshea matamasha makubwa mle na burudani nyingine. Kwa hiyo tuseme tu kwamba kama jumuiya ya wanamichezo, wasanii na vijana kwa ujumla katika nchi yetu, tumempoteza mtu ambaye ndio amekuwa dira ya maendeleo ya nchi yetu. Na kwa wengine msiofahamu, sanaa, burudani na michezo, growth rate yake, ukuaji ni 11% katika uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo ina mchango mkubwa sana. Mimi naomba mjipongeze kwa kweli. Kama kazi mnaofanya wasanii, shukuru sana Wema na timu yako yote hapa, na kazi wanaofanya wana michezo wote, wakina Samatta na sisi wa basketball na wengine wote, imesaidia kutengeneza ajira nyingi kwa makundi yote. Anayecheza ni kijana, lakini nyuma yake kuna watu wa rika zote, kuanzia mtoto mpaka mtu mzima anafaidika. Kwa mimi niseme tu kwamba kuna umuhimu wa kuendelea kuwekeza katika michezo na burudani ili tuweze kusaidia kuinua uchumi wetu kwa kasi. Kwa nitumie nafasi hii kuwashukuru sana MultiChoice Tanzania, DSTV kwa kuongeza burudani hizi muhimu sana kama ambavyo zimeelezewa huko nyuma. Nikupongeza Wema kwa Karma, lakini nichukue nafasi hii sasa kuitambulisha channel mpya ambazo zimeongezwa ESP1 and 2 ambazo zitakuwa zinapatikana katika channel 118 na 119. 110 218 na 219. Asante. ESPN ni Entertainment Sports Network. Kwa hiyo ni network ambayo inagusa burudani na michezo, na michezo ni aina yote. Kama alivyosema, michezo mingine tumekuwa tukiiona sana. Sasa mchezo ambao unapendwa na watu wengi sana na ni maarufu sana duniani, na kwa bahati nzuri hata jinsi ya kulaunch hizi product mbili mmechagua, maana mchezo unaopendwa na wasanii na wapenda burudani zaidi ni kikapu kuliko mchezo mwingine. Uongo kweli jamani? Maana ndio mchezo unaoenda na trend, fashion zote. Hakuna msanii anaweza akafanya na jezi nyingine zaidi, akitaka kutumia jezi atakayependelea zaidi itakwenda na trend itakuwa ni ya kikapu. Kwa mimi nichukue nafasi kuwashukuru sana DSTV na MultiChoice kwa kuona umuhimu huo na kugusa kiu ya Watanzania wengi ambao walikuwa wanaikosa. Wengi walikuwa wanaenda kutafuta kustream, kununua package mbalimbali kwenye mitandao, lakini sasa hivi tutakuwa tunazipata burudani hizo kupitia ESP1 and 2 channel 218 na 219. Ronald amezungumza kuhusu muda. Muda ukiwa weekend michezo inaanzaga mapema zaidi. Kwa hiyo inaanza jioni au hata mchana. Kwa hiyo bado huku Tanzania inaweza ikawa ni saa 3, saa 4, saa 5. Kwa hiyo bado tutaendelea kupata burudani ile, especially siku za weekend, Jumamosi na Jumapili. Kwa hiyo wakati itakuwa live kule Marekani, huku inaweza ikawa ni saa 3, saa 4 mpaka saa 5 siku za weekends. Siku nyingine za katikati ya wiki ndio inachezwa usiku kule, kwa sababu watu wametoka makazini, then huku ndio tutaipata alfajiri saa 9 kuelekea asubuhi. Lakini akina mama mwaruhusu akina baba tu, niombe ruhusa. Na mimi ninaposema hapa najiombea pia. Asante. Lakini hata akina dada, uzuri wa mchezo wa kikapu unapendwa na kina dada. Sasa ndio uzuri wa mchezo wa kikapu kuliko mchezo mwingine wote duniani. Ukienda kwenye mchezo wa kikapu, washabiki nusu akina dada, nusu akina baba. Kwa hiyo hata akina dada tutakuwa tukitoka usiku, basi tutakutana nao katika burudani hizi. Kwa hiyo tunawashukuru sana DSTV kwa kutuletea burudani hii ambayo imekuwa ikikosekana katika nchi yetu ya Tanzania. Na ni matumaini yangu sports bars nyingi sasa zitaanza kuonyesha, especially zile lounge ambazo zinakwenda mpaka, zimeruhusiwa kwenda mpaka asubuhi. Wapenzi wa mpira wa kikapu na wapenzi wa burudani watakuwa wana matukio sasa halali kabisa ya kuhalalisha kuangalia michezo hii muda wote. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Na nitumie nafasi hii kusema tu kwamba mchezo wa kikapu kwa Tanzania ndio mchezo umeipeleka Tanzania kwenye ramani ya dunia. Hili ni jambo watu wengi hawalifahamu.
Mchezo wa kikapu ndio mchezo umetoa mchezaji wa juu kabisa kuliko mchezaji wa aina yoyote Tanzania tangu nchi hii iumbwe. Hashim Thabit mwaka 2009 ni first Tanzanian kuwa drafted kwenye highest league in the world,
East Africa, by the way.
first East African na the first African kuwa highest drafted, first African number 2 draft. Hakuna Mwafrika yoyote amewahi kupata hiyo rank. Wengine wote wamekuwa drafted, lakini either hapo kuja chini.
Hakim was number one though. Hakim was number one.
Kwa hiyo ni Mtanzania ambaye amefanya mambo makubwa. Naambiwa Hakim, lakini Hakim ni Marekani. Kwa hiyo mimi namzungumzia Mtanzania, Mwafrika ambaye ni Mtanzania. Hashim hajabadilisha Utanzania mpaka leo, licha kwamba amekaa Marekani zaidi ya miaka 10 na kitu. Ni tofauti na wengine ambao wamekwenda kule wakabadilisha uraia wa nchi zao. Wako Afrika wengi lakini wamebadilisha uraia, lakini namzungumzia Hashim. Kwa ameweza kuipeleka nchi yetu katika sports ramani ya michezo duniani. Kwa hiyo ni jambo kubwa na ni mchezo wa kikapu ndio umefanya hilo. Tunashukuru sasa baadaye mchezo wa soka umefuata. Samatta amecheza ligi kubwa duniani, tumpongeze na tunampongeza zaidi kwa kuendelea kubaki EPL. Pigeni makofi basi. Nakumbuka siku ya mwisho tulikuwa tunanyang'anyana, na tunawashukuru sana DSTV, mliweza kuonyesha michezo yote kwenye maeneo yote. Kila sisi wapenzi wa Samatta tulikuwa tunaangalia wapenzi wa Aston Villa, wapenzi wengine walikuwa wanaangania kutafuta kubaki kwenye top 4 pia walikuwa na nafasi yao. Sasa huo ndio uzuri wa DSTV kuliko chombo kingine chote kile cha urushaji wa matangazo haya ya television na habari kama hizi Tanzania. Wanakupa package zote. Nina uhakika hakuna chombo kingine chochote chenye package zinazojitosheleza kama DSTV. Kwa mimi niwapongeze sana. Lakini pia ni taarifa tu kwamba mchezo wa kikapu tunacheza, tuna ligi zetu zinachezwa kuanzia mwezi Februari huwa mpaka mwezi wa 10. Of course sasa hivi kutokana na COVID, lakini tumeresume ligi na imekushaanza kuanzia sasa hivi mwezi huu mpaka mwezi wa 8 utakapoisha, tutakuwa tunamaliza ligi zetu RBA. Baada ya hapo tunakwenda kwenye NBL playoff mwezi wa 9. Mwezi wa 10 tutakuwa na tutapisha uchaguzi mkuu wa serikali. Mwezi wa 11 tutakuwa na Taifa Cup, na mwezi wa 12 tutakuwa na tuzo za kikapu kwa Tanzania ambazo kwa mara ya kwanza tutazifanya tangu historia ya nchi yetu. Kwa hiyo miongoni mwa watu ambao tutawapa tuzo hizo pia ni pamoja na wanahabari na wanamichezo wengine waliotangulia mbele za haki, lakini na waliopo active na wengine walio retire tayari, ikiwa ni pamoja na wawezeshaji wetu kama DSTV na wengine wote kutokana na mchango wao katika maendeleo ya mchezo wa kikapu nchini Tanzania. Lakini niseme tu kwamba kupitia mchezo wa kikapu pia tumeweza kupromote vijana wetu. Tuna vijana takriban 6 wako nchini Marekani na Canada, wadogo, vijana wadogo hawa ndio upcoming players. Kama ambavyo tumeona leo kuna upcoming artists wanatafuta kuingia kwenye tasnia, tuna upcoming players wanacheza basketball ni balaa. Kuna mmoja anaitwa Atiki Ali, mwaka juzi nadhani tulikuwa naye Johannesburg kwenye NBA Africa Game alicheza, na wengine wengi. Sasa hivi yuko anacheza London Basketball Academy na nadhani amekuwa top player. Sasa maana yake ni kwamba kuna vipaji viko. Sasa wako wachezaji kama wale 6 sasa hivi tumewapeleka, na tuna wengine wako kwenye lineup zaidi ya 12 muda wote, au mipango yao ikiwa tayari watakwenda. Maana yangu nataka kusema nini? Ni kwamba kupitia mchezo wa kikapu pia tunawapatia fursa vijana kupata scholarships. Hao wote tunaozungumza wanakwenda katika vyuo mbalimbali kule nchini Marekani na Canada, lakini wakitafuta nafasi ya kwenda kucheza katika ligi za juu NCAA na NBA baadaye. Kwa hiyo kupitia mchezo wa kikapu tunatengeneza fursa pia kwa vijana za masomo, lakini pia za maisha yao. Pale unapoenda kucheza na kusoma, ukishindwa kucheza katika kiwango kinachotakiwa, elimu utakayokuwa umeipata itakusaidia maishani mwako, itasaidia ndugu zako, itasaidia nchi yako, na elimu ni ufunguo wa maisha. Kwa hiyo kupitia mchezo wa kikapu tunafungua maisha ya vijana wetu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuomba wadau mbalimbali wajitokeze kushirikiana nasi katika kuendeleza mchezo wa kikapu nchini Tanzania ili tuweze kuhakikisha kwamba mchezo wa kikapu nao unatumika kama daraja la kuwafikishia vijana kufungua maisha yao, lakini pia kuchangia katika maendeleo ya kiuchumi na kijamii kwa nchi yetu. Kwa nitumie nafasi kama rais wa shirikisho la mpira wa kikapu Tanzania kuwashukuru sana DSTV, kuwashukuru wanahabari wote, na nitumie nafasi kuomba wadau tujitokeze kushirikiana nasi katika kuendeleza mchezo wa kikapu. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila nikishindwa kumshukuru pia Rais Dr. John Pombe Magufuli. Kupitia serikali yake tumesikia amezungumza msemaji mkuu wa serikali Dr. Abbas kwamba wanakusudia kumodernize uwanja wetu wa ndani wa taifa. Tukimpigia makofi in advance sio vibaya. Sasa moja ya kilio kikubwa ambacho tumekuwa nacho na kikapu ni kuwa na proper indoor facility. Awamu hii sasa wamesema ndani ya miezi 6 kuanzia sasa, naomba muhesabu. Maana yake kufikia Disemba kuelekea Januari tutakuwa na modern indoor facility pale uwanja wa ndani. Hiyo ni ahadi imetolewa na serikali ya Rais Dr. John Pombe Magufuli kutokana na kuthamini mchango wa sekta hii ya michezo na burudani kwa vijana. Ile arena ikiwa proper, wasanii pia mtaitumia kwa shughuli zenu. Lakini si hapo, tunafahamu kwamba jitihada zinaendelea kuhakikisha kwamba tunapata proper indoor nyingine kwa ajili ya yenye hadhi sasa ya kimataifa ambayo itaweza kukidhi haja zote za burudani, sanaa na michezo kwa ajili ya kuwa na indoor facility. Nadhani Ronald utakumbuka kuna siku mwaka fulani hapa nyuma kuna tamasha fulani kubwa lilishindwa kuendelea kutokana na kwamba kulikuwa hakuna sehemu ya indoor inaweza ikachukua labda watu 10,000 20,000, si ndio? Na hatuna katika nchi yetu. Sasa maana yangu nataka kusema hili kwa sababu nyewe wanahabari mko hapa, ili ionekane kwamba kuna fursa ya uwekezaji katika kuwa na proper indoor arena kwa ajili ya shughuli za sanaa, burudani na michezo. Zitaweza kusaidia sisi wana kikapu, itasaidia wana sanaa, itasaidia wana burudani wengine. Lakini nashukuru kwa hatua ya awali serikali imeona inaanza kumodernize ile indoor yetu, lakini naamini jitihada hizo zitaendelea ili tuwe na proper indoor kwa ajili ya matukio makubwa ya kitaifa na kimataifa kwa ajili ya miaka ya baadaye. Kwa baada ya kusema haya, nichukue nafasi hii kuwakaribisha kuangalia kwanza wale ambao hawajanunua vingamuzi vya DStv wanunue, niwahamasishe, na kwa sababu kuna burudani zimeongezeka. Wema Sepetu ameingia, na kama ESPN imeingia, ina NBA, ina NCAA, ina michezo mingi, ligi nyingi ambazo tulikuwa tuzipati katika vingamuzi vingine vyovyote, sasa hivi zinapatikana kupitia DStv, kupitia ESP1 and 2. Baada ya kusema haya, nichukue nafasi hii kuwashukuru sana, nimkaribishe mchambuzi pekee ambaye anatambulika na NBA Tanzania, I mean NBA duniani. NBA ni taasisi kubwa sana ya basketball duniani, ni brand kubwa inayotambulika duniani. Katika waandishi wa habari wote walioko Tanzania, kijana wetu Coutinho ni mmoja wa watu wamefanya kazi nzuri sana ya kupromote mchezo wa kikapu. Kwa hiyo nichukue na mimi kama rais wa shirikisho natambua amefanya kazi nzuri, naamini amekuwa akiwa inspire hata waandishi wengine, kwa sababu wanapita kwenye media houses wanaambiwa kwamba wengi wanataka kuwa kama Coutinho, japo yeye bado ni mdogo, nafu naambiwa hajaoa bado. Leo umeona wasanii hapa zaidi ya 100, lakini nadhani utapata mchumba. Na Ronald, kama unataka kuongeza wa pili, mimi simo. Ndio fursa hizo kupitia sanaa au sio jamani? Nichukue nafasi hii kumkaribisha Ronald, mkuu wa kitengo cha masoko na huduma DStv, ili aweze kumkaribisha Coutinho. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana Rais wa Shirikisho la Basketball Tanzania. Kweli wewe rais, manake baada ya kuwa Mike jamaa alimaliza. Kwa hiyo kama nilivyosema, kwanza naomba msiondoke kwa mambo bado yataendelea. Unajua usije ikawa tumemaliza kama unasema basi shughuli akawa haijaisha bado, kuna mambo yataendelea mawili matatu. Lakini kama alivyosema Fares, basi naomba tumkaribishe pia Coutinho. Kama alivyomuintroduce Coutinho, yeye amehudhuria matamasha mengi sana na hizi game nyingi sana za basketball. Nia hasa ya kuwaalika hawa ndugu zetu kwanza ni kuweza kutoa picha ya ujio huu una umuhimu gani kwetu sisi, una umuhimu gani kwa wale vijana ambao wako mitaani, wako mabarabarani, wale ambao wako majumbani, lakini wale ambao wana ndoto zao. Sasa uwepo wa ESPN ni nini kinaenda kuongezwa kwenye maisha yao ya kila siku? Na hakuna mtu mzuri wa kueleza hili kutokana na uwezo wake na experience alionayo na mapenzi alionayo kwa basketball kama yule ambaye yeye ni accredited journalist wa NBA Africa.
Ni Cassius Nicholas Agwanda aka Coutinho, Mr. Liverpool.
Thank you.
Okay. Ah, okay. Sawa, sogea.
Rais anampisha. Hatari. Mi nadhani mambo mengi mmeyazungumza, Ronald. Kikubwa ambacho naweza kusema ni kwamba basketball, umezungumzia basketball, lakini ESPN wanaleta uwasilishwaji wa maudhui na tamaduni za Kimarekani, na watu wengi tunaishi kwenye mazingira hayo, tunaishi muziki, tunaishi sanaa yao ya movie, tunaishi industry nzima. Kwa hiyo ukiangalia kwa ujumla wake, vile vitu kwa pamoja vinaingizwa kwenye michezo ya Marekani. Nakumbuka kabla ya COVID nilikuwa tuna mpango wa kumleta Carmelo Anthony hapa Tanzania, lakini kukosekana kwa fursa ya watu kutizama mpira wa kikapu, tukawa tunatizama sasa. Kwa mfano, ili Wema Sepetu aje, tunafanyaje? Ikawa tunawaza pengine tumlete na mke wake La La Anthony. Sasa hilo tunaliondoa, maanake ni kwamba uwepo wa ESPN unawapa fursa watu kuwafahamu wa mastaa. Ni mastaa wakubwa sana. Representation ya mastaa wa NBA ni kubwa kuliko hata mastaa wa mpira wa miguu kwa sababu ya kiwango cha fedha wanachoingiza, endorsement, uhusishwaji wao kwenye sanaa mbalimbali. Na uliposema namna ambavyo ESPN wanaonyesha michezo kuanzia chini, hiyo pia ni fursa, kwa sababu vijana wengi wanatakiwa waanze kujifunza kuanzia ngazi za chini, kujua namna gani wanaweza kujihusisha na michezo kuanzia level ya mashule mpaka level ya kuwa professionals. Kwa hiyo hiyo ndo nadhani kikubwa ambacho ESPN wanakileta, lakini burudani kwa ujumla wake, leo hii unaongelea NBA inarejea kuanzia alfajiri ya kesho. Los Angeles Lakers wanacheza na Los Angeles Clippers. Tunasema ni Los Angeles rivalry, lakini hiyo ni lifestyle. Ukiingia ukiwa unatizama, iwapo kama kulikuwa kuna mashabiki, sio haba kwamba ungekuta Rihanna yuko ndani, ungekuta Jay-Z, Beyonce. Kwa hiyo kile ndicho ambacho watu wengi hata kama hajui mpira wa kikapu kwa maana ya scores, aenda kutizama kwa sababu ya ile burudani kwa ujumla. Kwa hiyo mimi niwaambie watu, kwa sababu mambo mengi mmeshazungumza, ni kwamba hata kwa bahati nzuri ni cake. Unajua Ronald, ambacho ukijui ni kwamba umeongeza cake hata kwa waandishi wa habari. Isiishie kwamba Coutinho peke yake ndo anafanya masuala ya NBA. Kila mwandishi, hii ni cake ambayo kila mmoja anaweza akajimegea na akaondoka nayo. Kwa hiyo uanzo wa kuanza kufuatilia sasa hivi, kujifunza na kuanza kufanya mambo, inawapa fursa ya watu kuanza kujua. Pengine kuna mtu mwandishi dream yake ni kwenda kufanya kazi ESPN, Fox. Hizi ndio opportunities. Kwa hiyo mimi nadhani yangu ni hayo. Kila mmoja kama ni shabiki wa mpira wa kikapu, this is an opportunity. Lakini NFL uliokuwa unaisema, American football, ni kitu ambacho watu wengi wakijui, lakini hii ndio avenue ambayo inawanufaisha wasanii wa muziki na waigizaji. Kwenye ile Super Bowl ambayo ndio finali, inaingiza fedha nyingi kwa wasanii kuliko hata World Cup ya mpira wa miguu, kwa sababu streams zao zinapanda kwa walau 2000%. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho kinapatikana kwenye NFL. Kwa mimi nadhani American football, basketball, NBA, it's here. Thank you kwa kuileta, nimekusumbua kwa muda mrefu sana. I'm thankful, na mimi niwaambie kila mtu awe excited.
Thank you very much, Coutinho. Nafikiri si vibaya kama tukizungumza mechi hizi ambazo zinakuja alfajiri. Kwa hiyo Clippers kama ulivyosema wanacheza na Lakers saa 10 alfajiri, lakini mechi hii pia itarudiwa saa 3 na dakika 45 asubuhi, pia saa 9:30 alasiri na saa 2 usiku. Kwa hiyo unaona opportunity ya kuweza kuziona hizi mechi kwa watu wote itakuwepo. Orlando watakuwa Brooklyn. And then New Orleans watakuwa wanacheza na Clippers siku ya hii ni siku ya Jumapili sasa. And then of course Portland watakwenda Boston saa 4:30 usiku. Hizi ni mechi zinaanza. Kwa waandishi wa habari, naomba tuwaambie watu wote ambao hawako nasi, lakini wale ambao watakuwa na access ya news kwamba basketball is back, is on DStv, ESPN is back, is on DStv. Kwa wale wa zamani kama mimi, zamani ilikuwa ukiwa we mjanja, yaani ukiwa unataka wewe mjanja, aidha uwe na kofia ya Chicago Bulls au t-shirt ya Chicago Bulls. Kama huna hizo jersey ile, kama huna basi we hujui. Na nafikiri watu wengi aliposema Coutinho, lifestyle hata za wanamuziki tulionao hawa sasa hivi wa Bongo Flava, wengi wanachukua trend zile ambazo zinaonyeshwa na wachezaji wa NBA. Kwa nafikiri hii sasa itakuwa sio access kwa wale tu ambao walikuwa wanaona,
TikTok maarufu imezemba.
Wa streaming, lakini hii itakuwa sasa ni platform kwa watu wote. Coutinho ananikumbusha hata the trending social media platform sasa hivi ni TikTok. Na TikTok ilipoanzia ni kule kule kwenye NBA. Kwa hiyo unaweza ukaona ujio wa ESPN unaleta vitu gani kwenye lifestyle yetu sisi kama Watanzania kwa ujumla. Kabla sijarudisha kwa Shumbana, nataka tu nikumbushe pamoja na ESPN ambayo tumezungumza mechi zake kesho alfajiri na Jumapili, lakini Jumamosi kuna big deal, kuna big game ya kumaliza msimu wa soka Uingereza, the FA Cup Final. FA Cup Final itapatikana DStv na tutaionyesha kwenye family package ambayo ni shilingi 29,000 tu, ili watu wote waweze kuona. Ni kati ya Arsenal na Chelsea. Arsenal anahitaji kwa hali na mali aweze kushinda kwa sababu aweze kuwa na kitu fulani cha kuonyesha msimu huu, kwa kuwa hawakuweza kumaliza katika zile nafasi za juu. Tunajua wako kwenye process ya ku rebuild timu yao. It will be a bonus wakiweza kushinda kikombe msimu huu. Lakini Chelsea wakiwa na kocha mpya Frank Lampard ambaye ameweza kujitahidi na wakaqualify top 4, wakiweza kumaliza na kikombe pia itakuwa ni jambo kubwa. Kwa hiyo hii ni rivalry ya London, game kubwa sana. Kwa hiyo pamoja na Kama, pamoja na ESPN na NBA, tuna FA Cup pia itaendelea siku ya Jumamosi. Naomba nirudishe kwa Shumbana kwa ajili ya kuendelea na ratiba zaidi including maswali na majibu.
Shukrani sana. Msichoke jamani, tuko tunakaribia kumaliza. Shukrani sana Ronald na meza kuu kwa ujumla.
Kazi yetu tumemaliza.
Na mmezungumza swala la enzi za ujana wenu. Hapa nazungumzia bosi wangu pamoja na president kule. Ili uonekane mjanja basi unavaa jezi ya Chicago Bulls au unavaa cap na vitu kama hivyo. Lakini naona Coutinho hayuko nyuma, naona ana cap yake pale ya NBA All Stars. Kwa hiyo na yeye anaendeleza trend ya enzi za ujana akina Baraka, basi na yeye ujana wake anafanya mambo yale yale. Hiyo inaonyesha kwamba NBA iko very powerful enzi zile pamoja na sasa hivi. Kukazia masuala ya ESPN na NBA, DJ naomba tuone ile promo yetu ya NBA.
Finally.
Okay. Screen ni hii ya upande wangu wa kushoto, hii ya kulia Freddy kaamua iwe nuna.
Jamaa matall big.
No, they're big. They're huge.
Naona miili. Ha? Hatari.
Sasa nimeambiwa ndio sababu ya ukumbi au uwanja wa NBA players kuonekana half of them ni women na half of them ni men, kwa sababu some of us tunafuata play, sijui. Lakini mambo vizuri sana. Hatukupata nafasi ya kuangalia Karma promo yake. Naomba nichukue nafasi hii sasa hivi tuangalie ya Karma. Karibu.
Ilia waziri wetu kwa makofi na ndelemo. Hamna hata mmoja.
Wasichana warembo huwa hawafanyi vizuri darasani unless wamebebwa.
I'm Dr. Desire, not your thing. Unataka kuniambia kwamba huyu ni mtoto wa rais?
Tunaweza kwenda baby.
Hey, hey. Sasa ukiona mume wako ameanza kufanya mambo kwa kukomoana, basi ujue kabisa mapenzi hapo hakuna.
Kula bure, kulala bure na kudumaza akili.
Matako mawili.
Jamani, jamani, si nilikwambia usirudi. Kilichokurudisha kitu gani? Yaani mambo ya Kigoma cha alfajiri vipi kama tumechelewa kurudi Kilingeni, wachawi tena. Tushachelewa kurudi Kilingeni mimi siwezi. Ndio maana unakuwa kisirani kisirani kwa mambo yale yasiyokuwa na msingi. How dare you? Unataka kunipiga? Nipige. Hata sijui nilikosea wapi kwa huyu mtoto jamani, eh?
Mama, mtoto wa nyoka ni nyoka tu.
Okay, nadhani tumekuwa na mpishaniko kati ya sauti na picha. Ni sahihi Freddy? Tunaweza kufanya chochote au muda utakuruhusu?
Naomba tusimame.
Hapana, bado.
Bado.
Hapo.
Basi Freddy, ile su ndo iseme ili kuweka sauti.
Hapo unatumia vitu viwili tofauti. Ah, okay, that's why.
Nini?
Anatumia audio separate na
Ndio maana inachelewa kurudi.
Tusimame tumshangilie waziri wetu kwa makofi.
Hapana, hapana. Bana, utendee haki bana. Acha.
Naona isiwe shida jamani. Karma inaanza tarehe 1 ambayo ni siku ya Jumamosi saa 3 usiku ndani ya Maisha Magic Bongo, chaneli yetu pendwa ambayo inapatikana kwenye DSTV peke yake. Shilingi 19,000 tu, kifurushi bomba, utaweza kuiona vizuri Karma ya mrembo wetu hapa TZ Sweetheart, my very own cousin by the way, Wema Sepetu.
Ah, leo ndugu unatangaza hadharani.
Bosi, najua wewe ndio ulipitisha mambo yote, mimi sikuhusika, undugu haupo.
Aya, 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 aya.
Anyway, najua kama haiko peke yake, so na familia nzima, crew nzima ya Karma hapa, basi ndio ambao tutafanikiwa kuwaona kuanzia tarehe 1 ndani ya Maisha Magic Bongo. Tu wa mwisho nataka ni Dr. Kumbuka, mwanafamilia kutokea Maisha Magic Bongo, na kuomba hapa tafadhali.
Bana, poleni.
No, it's okay.
Mnajua kama ni
No, I think it's good.
Nipe hii mic.
DSTV mambo ni mengi, lakini nayemuita hapa ni mkongwe wetu ambaye anaifahamu Maisha Magic Bongo vizuri, lakini pia anapatikana ndani ya Maisha Magic Bongo kila siku ya Jumatano ndani ya mizani ya Ushambe.
Sogea kwa
So ameona kuna ugeni na yeye kwa sababu ni mwenyeji, basi raha ya wageni wakaribishwa na wenyeji, na maneno anayo mashallah. Dr. Kumbuka.
Habari za mchana kwanza, mabibi na mabwana.
Salama kabisa.
Unajua ukipata nafasi kama hizi inabidi ufuate protocol kidogo, ukae vizuri kama unahutubia. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia pumzi na baraka siku ya leo. Tumekutana familia, siku zote ikikutana ujue kuna jambo. Unasema la mgambo likilia ujue kuna jambo kubwa. Na mimi mwenyewe kweli nimejishika kuona hii crew nzima iko hapa, ni kweli kabisa. Kwanza niwashukuru meza kuu wote. Niwashukuru pia crew nzima ya Karma. Wema, mimi sina wasiwasi na wewe. Naamini uwezo wako, naamini kile ambacho Mungu amekubariki kama kipawa, na Watanzania wanakupenda.
Ukiamini mpaka uko ndani ya DSTV umepata bahati hii. Mimi nisema bahati kwa sababu DSTV bwana haionekani mwisho kibamba. Sawa, hatuonekani mwisho kibamba sisi. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwangu kwa sababu naamini wameangalia kakaangu hapa Baraka Shelukindo atasema kwa kitu, una kila sifa za kuwepo ndani ya Maisha Magic Bongo. Tukisema sisi ni wakongwe basi tunaashiria kwamba tunapenda vya kwetu. Na bado tukisema kwamba Wema tunakudai kitu kikubwa sana kwenye game, kwenye tamthilia, kwenye maigizo, kwenye filamu na kadhalika. Ni mtu ambaye una mchango. Ukimuuliza leo mtoto mdogo Wema atakwambia Wema Sepetu, bado uko kichwani mwa watoto. So ni kitu kikubwa sana. Hivyo niseme kwa mimi nikiwa kama mwanafamilia wa DSTV, nikiwa kama mwanafamilia wa Maisha Magic Bongo kutokea pale mizani ya Ushambenga. Waambie wenzangu mpo. Nikisema kijicho che, kijicho cha, kijicho che. Sijawasikia jamani kina baba, sio mbaya. Najua mna muda mwingine mnanishambulia sana, lakini ndio ukweli tunaambizana, ukweli tunaambizana. Ule ndio ukweli na ndio maisha yetu ya Kiswahili na ndio vitu ambavyo vinaendelea. Ndio tukasema kwamba sisi ni wakongwe, tunapenda kuzalisha vile ambavyo Watanzania na Waswahili hususani wanavitizama. Huenda wewe labda unaishi Mbezi Beach, unaishi Masaki, huwezi kujua vitu ambavyo vinaendelea katika mizani ya Ushambenga. Lakini ndio maisha ambayo mtu mwingine ambaye anaishi huko Kingugi, Buguruni kwa Mnyamani, kuna kitu inaitwa Chakala Simba, unajua huko. Ndio vitu maisha ambayo yanaendelea. Sisi kama wanafamilia wa mizani ya Ushambenga tukasema hapana, tuweze kushare na Watanzania, lakini pia hata kwa dunia nzima ambayo inatutazama kupitia Maisha Magic Bongo ndani ya DSTV. So ninayo furaha kubwa sana kukuwakaribisha jamani, karibuni sana. Ukimwona siku zote kuku na kamba mguuni ujue ni mgeni. Na nyinyi wana Kalma unajua mna kamba. Sasa hii ndio rasmi tunawakata tarehe moja tunazikata kamba zenu kwa kukaribisha rasmi ndani ya Maisha Magic Bongo. Karibuni na jionini mko nyumbani, na tunataka tuone vitu kweli, vitu kweli, kwa sababu si kila siku tunazalisha ni Wakongo, basi tuone vitu kweli kwenu. Lakini pia kitu ambacho pia kingine ni enjoy, mkifurahi kwenu, Wema kuona vitu ambavyo watu tofauti ambao tumewazoea. Kila kitu tuna kwenye cover tunamwona mtu mwingine kaja pale mara nani mara nani, wote hapo sura zile zile. Lakini sasa hivi umefanya kitu kikubwa. Nikisema mimi leo ndo nakubatiza kweli, ile Tanzania Fit ati leo ndo nakubatiza rasmi. So hongereni sana wana Kalma. Hongereni sana, na tunahitaji kuona vitu vizuri kwenu. Na sisi tunasema kama sisi hatujaangusha DSTV kuanzia programu zote ambazo zinaonekana ndani ya DSTV, naamini hata nyinyi pia hamtoweza kutuangusha, mtakuwa mmekuja kwa mashambulizi barabara. Yaani hapa ndudu andada. Andudu. Mambo kama haya. Sitaki kuongea mengi kwa sababu naweza nikaongea mengi sana hapo mwisho wa siku nikasoma wasifu kama marehemu. Nawapenda na wajali, asanteni sana kwa nafasi hii. Karibuni sana na Kalma kwenye Maisha Magic Bongo. Tunawasubiria kwa wale ambao pia hamna kifurushi, hamna pia hamna DSTV, ndio muda mzuri kwa jueni jamani. 99,000 tu Tanzania, miezi miwili unapata pale, lakini wale ambao mwenye vingamuzi 19,000 tu unapata kifurushi cha bomba. Unazidi kuenjoy, raha iko huku, huko unangoja nini? Raha iko huku, huko mnangoja nini? Asanteni sana.
Umeona mwenyeji huyo nyumba yake anaijua vizuri jamani, ameuza na kuuza, na yule ambaye hajalipia akakwambia shilingi 19,000 tu ndio kifurushi ambacho utatakiwa ulipie kwa ajili ya kuangalia mizani, kuangalia kama, kuangalia vinginevyo. Lakini kwa upande wa ESPN naomba niseme kwamba kumradhi, kwa upande wa ESPN inapatikana ndani ya kifurushi cha Family. Hii ni ESPN 1, wakati ESPN 2 inapatikana ndani ya kifurushi cha Compact Plus. Kama nilivyosema, tunakaribia kufika ukingoni na muda huu naomba niruhusu maswali na majibu. Najua tumeongea vitu vingi meza kuu pamoja na MC wenu. Tunaomba tufahamu kwa upande wenu kuna lolote kitu, chochote kitu, kuna swali chochote ambayo mngependa kuuliza kuhusiana na haya ya leo. Sijui kama nje haya ambayo tumeongea hapa yanahusika, sina uhakika sana, lakini kuna uso nimeupata upande wangu wa kulia. Okay, naomba tupate maswali kuhusiana na yale ambayo tumeyazungumza leo. Kuna Karma, kuna ESPN, kuna Tanzania Basketball Association, kuna Coutinho ambaye ndo accredited journalist wa NBA, na kuna director hapa pamoja na Max na vitu vingine. So swali kuhusiana na hiyo, nafasi ni hii sasa. Karibuni ndugu waandishi wa habari. Okay. Inaonekana maelezo yetu yamejitosheleza. Hakuna swali kabisa.
Basi sawa, heri. Tunafurahi na tunaamini kwamba kile ambacho tumekitangaza hapa leo kitaweza kufika kwa Watanzania kwa upana na mtaweza kutusaidia kuhakikisha kwamba ujumbe unafika vizuri sana. Shukrani sana waandishi wa habari. La mwisho kwenye ratiba yetu tuna zawadi ya kutoa, lakini kwa sababu familia ni kubwa na nyinyi ndugu zetu mmejaliwa mkafika kwa wingi, tumeshindwa kutoa zawadi kwa kila mtu. Kwa hiyo leo ni mwendo wa bahati. Una bahati basi wewe utaipata hii zawadi ambayo tumeiandaa, lakini pia utaweza kuangalia vitu vingi sana baada ya hapa. So Diana Ayo,
Na
Diana Ayo, muda wa rafa umefika.
Waambie zawadi ni nini, watu wasiwe tense.
Diana Ayo.
Zawadi kachimba.
Alright. Dada yetu hapa alipita kwa waandishi wa habari mmoja mmoja na kikaratasi au vikaratasi vingi vingi pamoja na pen, akaandika majina au akaomba mwandike majina yenu, lakini nia na madhumuni ni kwamba kuna zawadi imeandaliwa, ila kama nilivyosema tumeshindwa kutoa zawadi kwa kila mtu. Budget jamani, biashara itafungwa. Lakini tukaona si vibaya yule mwenye bahati yake leo basi akaipata hii zawadi. So Diana na bahasha ambayo ina vikaratasi vyenye majina ya waandishi ambao tuko hapa, amepita kwa kila mmoja wenu na hakika mmemuona na mmeandika. Wema, tutakupa task ya kushika hii bahasha, utaifungua alafu utachagua jina lolote. Usiangalie, kwa hiyo ingiza tu mkono, utachukua utakachokipata kimojawapo, then utatuambia jina lake ni nani.
Moja.
Yes.
Haya, moja.
Okay, wenye bahati zao sasa. Ha? All right, Mike hapa.
Mwenye bahati yake anaitwa Makame AME, ametoka ZBC. Yes.
Eh.
Oh, Makame.
Bana, afu mambo ya Kizanzibari mle ndugu yako.
Okay, unaweza ukaja.
Nasikia kwamba wewe ni Mzanzibari. Wewe ndugu yangu kabisa. Sijachagua jamani, nimeona hapa wote ni
Makame, karibu mbele. Zawadi yetu tunaweza tukaiona?
zawadi yetu nimeambiwa ni seti nzima ya DSTV.
Yes, basi Wema utakabidhi zawadi.
Hii itakuwa ina kifurushi cha muda gani? Cha mwaka mzima?
Cha mwezi mmoja. Karibu sana Makame, natakiwa kukabidhiwa. So
Hapa inawezekana.
waandishi, mnatushauri tukabidhiane juu chini? Hapa mbele. Okay, sawa.
Na meeting hapa. 7 kamili.
Yes. Shukrani. Kaka Makame, hongera sana. Hiyo ni full set ya DSTV na utafungiwa bure pamoja na kuwekewa kifurushi cha mwezi mmoja cha family, ambapo utaweza kuangalia ESPN 1 pamoja na Karma ndani ya Maisha Magic Bongo na mambo mengine mengi yanayopatikana ndani ya DSTV, kifurushi chetu hicho cha bomba.
Fanya.
Hatimaye tumefika ukingoni, ndugu zangu. Nafahamu mmechoka, safari imeanza saa 4 mpaka sasa ni saa 6 na dakika 20. Kwa kuzingatia hayo, naomba tuwashukuruni sana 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 kwa kuwa wavumilivu, kwa kuweza kutustahi, kuchelewa, tumechelewa kuanza, lakini mkaweza kutuvumilia. So naomba nishukuru sana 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 ndugu waandishi wa habari, familia ya Karma, tunawashukuruni sana kwa kuweza kujumuika nasi siku ya leo.
Kama mtu ana one on one questions, kama ana one on one.
Tumefurahi kuwatambua, tumefurahi mmeingia ndani ya familia ya Maisha Magic Bongo pamoja na DSTV.
Lakini pia naomba nishukuru meza kuu, nikianza na Coutinho, accredited journalist wa NBA Coutinho. Lakini pia naomba nimshukuru kaka yetu Tanzania, President wa Tanzania Basketball Association Mr. Faris Magesa. Lakini pia naomba nimshukuru Tanzanian Sweetheart.